Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Ah, ni UG.
UG, yeah.
Yeah, like what is it? Nilikuwa nimeona with 65% of the total votes.
That have been counted.
Yeah. Nani alikuwa anaongoza na is it 70%?
Oh.
Nani ako busy demonstrating? Bobi Wine.
Yeah.
Bobby is whining.
Bro.
Sebo is winning.
Yeah, shit.
Na aliambiwa jo.
Yeah. Yeah.
Unajua- Like Besigye,
Bobby's whining.
like previous elections.
And catch a breather, man.
Yeah, inachomea nani?
Besigye.
Usio shida. Museveni is winning, Bobi is winning. Oh shit.
Nani?
Yeah, but nini pia lazima tu put disclaimer je.
Besigye.
Uganda, we are with you, Uganda. It's just that there's nothing we can do about it, man.
We are with you, but there's nothing, man.
Excuse me. Ah.
Yeah.
If we could do something about it, we'd do something. There's nothing we can do about it, Uganda.
Yeah.
Poleni Uganda, man.
Naitwa nani? Besigye walimaliza elections. Wakamba, thank you Ugandans for participating in the elections. See you when I'm going to be sworn in.
Yeah.
Saliwaambia hivyo. Time ya Besigye.
Oh.
Thank you Ugandans for participating in a successfully peaceful elections. Now I'm going to tell you the way forward on my swearing in. We kama opponent unafanya nini? So just pack your bags, man. Unajua after that nani alipelekwa house arrest?
Yeah.
Anaitwa nani? Besigye.
Basi
Besigye mpaka swearing in.
Yeah. Kwa sasa
Alikuwa international media ilikuwa inamuinterview tu kwa gate.
kuzoja the story.
Hadi fungueni ballot.
Yeah. UG kananukaga kabisa. So the story is, hata UG saizi kuzira unajua vile inazeeka.
Anukanga. Yeah. Yeah.
So the story is, unajua UG power uchange na military, yes?
Yeah.
So the story is that na hatuwezi toa source yetu, but it's a very credible source.
Yeah.
The source is iraya inaenda kuwa sworn in, alafu in 2 years hivi itakuwa overthrown na son wake. Force itakuwa planned. Alafu sasa that's how nani ataingia. Anaitwa Muhoozi Kainerugaba.
Sana yake.
Yeah.
So Muhoozi nitakuwa president like in the next 2-3 years.
Kainerugaba.
Kuzira iko karibu kudedi. Utakuwa ukinotice full time haitaki infection, that's why inatembea na mask. Because unajua tukipata infection hivi ni Yesu Kristo.
Yeah.
I love he's just snapping at everyone. Uliona? Ana snap mtoi anataka kuletwa na
uliona ballot?
Yeah.
anaanza kutukana karao sijui nini.
Ah.
Just bring the kid here.
Eh.
But ni fala, like just
Huh?
Walikuwa but wali
have good roads, man.
Yeah.
Like by at this rate hata dust inamuua.
Yeah.
Yeah.
Ulicheki ballot boxes zao?
Mm-mm.
Ile ya
Yeah,
Ni beseni bana,
bese.
basin Joe,
Huh?
ni ya kuoga, beseni ya
beseni.
Na beseni ya kuoga jo.
kuoga.
Mpaka unacheki ati sabuni inasongezwa.
Eish, bro. Sabuni toyo.
Sabuni toyo inasongezwa ndio ballot yako jo.
Yeah.
Like, but UG uchoma jo.
Eugene ni joke.
UG is one of those countries where nini, cause hiyo nilinotice hiyo basin baadaye niliwatch, nikanotice basin ya kuhide.
Eish.
Ile ukiandika unacheki ile Kenya kuna kuwa na booth.
Eh. Eh.
So huko hakuna booth.
Oh, oh.
So basin ndio booth. So unaandika, that's why unacheki alikuwa anaambia nani, we songa. So unaandika hapo ndani ya basin, alafu sasa ndio unaenda unaweka kwa ballot. So ballot ziko, but basin ni booth jo.
Ah. Oh.
That's your ni kura yako, ni siri yako.
It's crazy.
So debe huko ni basin.
Yeah.
Anapiga debe.
Tupatane kwa basin.
The voting basin, yeah, not the voting booth.
Tupatane kwa basin.
Yeah. Tupatane kwa debe.
Yeah, so nani alisema there's been countrywide rigging. Mr.
Nani Bobi Wine.
Wine.
Bobi Wine. Oh, okay.
Bobi Wine.
Yeah, na
Are we surprised?
yako surprised. Ile time I think Museveni akishaanza kubonga about some things, eh? We just jiambie tu, vuta area. Si alisema tell this young man that Ugandans love me more than
Yes.
kuna kitu alisema more than sijui bees love honey or something.
Yeah. Some fuck shit.
Some bullshit, some deep bullshit, eh?
Yeah, tell him and he's not going to defeat me.
He's not going to defeat me.
But this is the question.
Kuna polling station ilisoma
Yeah.
na by the look of it you can tell maybe it's a metropolitan area, so you expect mixed votes.
Yeah.
Ilikuwa final tally, Mr. Museveni 583, the rest zero.
Yeah.
What?
Shit. The rest.
Zero.
Zero.
Hata kutaja
Damn, man.
hata the main of
Hakuna.
the rest zero. Unajua unafikiria ameshika nini akisoma hiyo nini hizo results?
Yeah.
Nothing.
Oh, and I pull to the numbers out of his ass.
Yeah, amesimama tu hivi, yeah, ni kama ameita wase.
Mm.
Mr. Museveni 583, the rest zero.
That's so messed up, man.
Hakuna pepa anasoma ati sijui kama ni form sijui 16A sijui nini nini, hakuna at that kind of paperwork.
Yeah.
Z. So what's next for Bobby, if you would advise him, Habakkuk?
Actually, my question was, like, Bobi venye anapitia hizi mashida, man.
I don't know, man. I don't know.
Like Boni in Kenya. When do you say, like, it's enough, like, hey,
I don't know. Actually, don't know.
you know?
But I don't think huyo Bobi amepitia shida mob vile ukicompare na vitu Besigye ana go through.
Huh?
I think his is still like a walk in the park.
Hata huyo. Yeah.
Because Besigye mazee, that one, that is too much.
Hey, it's for a country, man.
That's too much. Hiyo like Museveni anafaa kujiangalia kwa kioo aseme enyewe pia mimi I've done too much.
I've done a lot for this guy, eh? To this guy, sorry.
Yeah, just because he took your first love. I mean, come on, son. Like seriously. Because this is not about election now.
Punana.
Hiyo yake na Besigye, it's not about elections.
Ni emotional.
Ni huyo wife.
Damn.
Okay.
Alichukuliwa.
Hiyo ni whatever, man. But poleni Uganda. So now what can we do about it?
Yeah, nothing.
Ofala atakuwa announced as the winner. And then life ita continue to. Unajua, it's just like what happened with the nini naitwa?
Samia.
Yeah.